Okay. Nimeona mambo mingi sana leo. First nashukuru, nasalamia Wakenya wote kwa ujumla, na pia na jaribu kuambia watu wetu wa chama, community yangu ya Luo na wale wanageto wote kwa ujumla, najua mko salama. Nimeona Standard Group wakiweka wale watu wanaitwa wanapanga mabaya, sijui kesho eti mimi niko kwa WhatsApp group ya ma PS. Hey, jamii ya Mount Kenya, si nyinyi yani mnakaa tu chini mnaona tu watu ni wajinga tu. Swali, mumekaa tu chini watu wa Mount Kenya mkaona tu watu ni wajinga tu. Mnaona vile watu walikuwa wajinga enzi mkipanga coup ya 1982, mkakuja mkafix Raila mkaweka ndani miaka kama 9 na ilipangwa na kina Njonjo. Sasa hii mnanaru Luo community ndio mnajaribu kunini ili tunini ili tuingie kwa hiyo puzi. Nataka niambie nyinyi, nataka niambie Boniface Mwangi na hao kitakataka yao na Rigathi Gachagua ya kwamba sisi kama community hatuta participate kwa hiyo maandamano, either kublock whether kusupport, hatuko hapo. Na mimi nashukuru supporters wa Odinga Kenya mzima kwa kuboycott na msikubali kuingia kwa hii kitu. Hao watu walikuwa wanajifanya wako na wanalio Ojwang, kumbe walikuwa na aim yao, target yao walikuwa nayo ya kwamba wajifanye wanalio Ojwang, eti leo watu wa Mount Kenya wako na uchungu na sisi na mtu wetu kuliko sisi wenyewe. Kwa nini hawakulia Msando wakati aliuliwa 3 months to election na aliadaptiwa akauliwa akafanyiwa unyama? Kwa nini hawakulia hiyo? Wakati Jacob Juma aliuliwa na alikuwa anaongea mambo ya corruption ya Kenya, kwa nini hamukulia na kwa nini hamukutafuta justice? My friend, na naambia Kenyans mkuwe smart na hao watu. Na mimi nasema either hata mkifanya nini, hata mkiniwekea Al Jazeera, mulete CNN, mulete BBC ile yenyu, muniletee FBI na mulete special yard kufanya uchunguzi kunihusu, mimi sitawaogopa, na mimi nitazidi kukuambia ukweli. Serikali nyinyi ndio muliunda, na mukisema serikali ya Ruto ni mbaya, toeni watu wenyu wote watoke kwa hiyo serikali. Unaona, hata muruke juu. Mambo ya corruption ilianza na Kenyatta mkubwa, aligrab land mingi sana, aligrab land mingi sana. Tukarudi kwa Kibaki, alipeleka watu wengi sana, waliua wengi sana 2007, 2008, 2020, 2013 Uhuru na Matiang'i walipeleka watu wengi sana River Yala through Kibicho. Hiyo hamukutafuta haki. Mambo kwa hiyo serikali ya Uhuru ndio bado wakina Anne Waiguru walikuwa wanabebanga pesa na gunia, hamukuleta justice. Juzi hapa tukikuwa kwa corona, watu walikuwa wanabeba pesa sana na story ya corona, hamukutafuta justice. Sasa hii mnataka kutuambia eti Ruto ni mbaya sana kuliko watu wenyu, yeye ndio muuaji kuliko watu wenyu. Nataka niwaambie sisi hatuko huko na hatutakuwa hapo, hatuko kwa, na hakuna mali. Na naambia hata supporters kutoka Rift Valley, wapi Nyanza Coast na wapi, musikubali. Hii ni vita ya Wakikuyu, wanajificha wakijiita Gen Z. Ni Gen Z gani? Ukisema one term ndio we ni Gen Z. Sasa Kalonzo ni Gen Z juu anasema one term, Eugene Wamalwa ni Gen Z juu anasema one term. Lakini ukisema 10 bila break, we si Gen Z. We si Gen Z. Eti 10 bila break, si eti ukisupport Ruto we si Gen Z. Hata ukizaliwa uko na mwezi 2 na useme 10 bila break, we si Gen Z. Lakini ukisema one term hata kama uko na miaka 200 we ni Gen Z. Msipime wa Kenya akili. Hata mkini blackmail aje, sitaogopa kuambia watu wa Mount Kenya, nyinyi ndio mlikunia mkaara, hatutanunua tishu ya kuwasaidia. Unaona watu ngapi Wajaluo wameuliwa, wangapi? Hata Kisumu walikuwa wanachitolewa kwa nyumba, wanapigwa risasi hadharani, wangapi? Mtukujie sasa hapa eti tokeni nje nyinyi wote.
Mimi nasema hatuko huko, hatutakuwa kwa hiyo maandamano. Kama mnasema vizuri, juzi mlisema eti mimi niko kwa Sakaja, napanga na Sakaja. So tena mkanitoa kwa Sakaja, mkanirudisha kwa PS. Eti mimi napanga na watu wa PS. Watu mmeniweka nayo wote. Mondia ni mtu wa Margaret Wanjiru. Unaona? Mondia ni mtu wa Margaret Wanjiru. Ule dem mwingine mumeweka hapo, mkiku mwingine hapo ni mtu wa Sakaja. Huyu dem mwingine hapo juu sijui anatoka kwa State House, simujui hata sijai muona. Unaona? Ni eti mimi napanga, eti nimewekwa kwa WhatsApp group, eti tunapanga vile watu watani. Si mnasemanga sijui kuandika, sijasoma. Sasa nitawekwa aje kwa WhatsApp group ya ma PS kupanga vile maandamano inafaa isimame? My friend Boniface Mwangi na hiyo kikundi yenyu na kina Gachagua, sisi Luo community hatuko kwa hiyo maandamano, hatutakuwa. Mtu anaweza tupea instruction ya maandamano ni mtu muliita mganga, mchawi, mtu wa Mugoroki, mtu ambaye alilaniwa na baba yake, ametulani sisi wote supporters wake. Hatutakuwa kwa hiyo maandamano. Mung'ang'ane na Ruto peke yenyu. Unaona? Na hii ni njia mnataka kupanga vitu zingine kesho, watu wenyu wapange wakuje waumize watu, then museme ni wale waliwekwa kwa list. My friend, nyinyi ng'ang'aneni na Ruto, mulimuweka. Na nyinyi pia mjue Ruto ako na familia yake na ako na watu wake. Msione Kalenjin wamenyamaza, muone hao ni mafala, muone hao ni wajinga, hao ni tofauti na sisi Wajaluo. Tunaongeanga tukienda kufanya kitu. Wakalenjin waongeangi. Hii nchi mkitaka kutoa Ruto, ngoje 2027 mkuje na kura, mtoe through kura. Lakini hizo jinga mnataka kuweka, mlichombua nayo Moi 1982, 1982. Haita succeed sahi. Sahi watu ni wajanja na watu ni werevu. Hatutaingia kwa vita yenyu. Huyu ni ule ni God send. Mtu Mungu ametuletea. Raila hakukuwa mtu wa Mungu, alikuwa mchawi, alikuwa mganga. Nakumbuka tukienda election, hata mama yetu Mama Ida alisema ya kwamba machurches inafaa ifanyiwe vetting kabla wapewe cheti ya kukuwa pastors. Mulisema Mama Ida hapendi makanisa, ni mtu ni devil worshipper, ni mtu hapendi mambo ya maombi. Ikumaliza one after election hivi tukakuwa na Shakahola, mkaanza kulia tena eti yo churches zifanyiwe vetting. My friend, sisi hatuko hapo na hatutakuwa hapo. Na mimi naambia Wakikuyu, mimi sifichi, naambia Wakenya hii ni vita ya Wakikuyu kujificha kwa jina ya Gen Z, na ni maumau fulani inataka kukuja kutudictate hapa Kenya. Haita succeed. Eti wanakuja na jina ya Gen Z na ni kitu ya Gachagua. Unaona? Eti Gen Z, Gen Z, Gen Z. Kwendeni huko matako nyinyi.